Siku ya juzi ya tarehe 10 mwezi wa 4 kuna vitu mbalimbali ambavyo Hamisa alivifanya, lakini kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania hawatumii Snapchat, hivyo hawakupata bahati ya kuona yale mambo ambayo Hamisa Mobetto ameandika. Sasa hivi mara kwa mara Hamisa ameona mtandao mzuri kabisa ambao anatumia kuwasiliana na mashabiki zake, basi anatumia Snapchat katika kuhakikisha kwamba anapata muda wa kuwasiliana vizuri kabisa na marafiki zake. Lakini kuna kitu ambacho kilitokea. Hatukujua kama siku hiyo ilikuwa ni birthday ya Fantasy. Lakini huku Snapchat kuna vitu mbalimbali ambavyo Hamisa alikuwa anafunguka kuhusiana na mtoto wake huyu Fantasy, kwamba huu mwaka utakuwa ni wa tofauti kidogo na miaka yote ambayo Hamisa tangu tumjue Hamisa alikuwa anafanya vitu hivyo, lakini mwaka huu Hamisa akasema kwamba huu ni mwaka wa tofauti sana kwake pamoja na familia yake. Jambo la kwanza kabisa, mashabiki wakaanza kumuuliza Hamisa kwamba Hamisa, inakuwaje? Sasa hivi tunajua kabisa leo ni birthday ya Fantasy, lakini mpaka sasa hivi hatujaona ukiposti picha yoyote wala ukifanya chochote katika kuhakikisha kwamba unamtakia heri ya siku ya kuzaliwa mtoto wako. Siku za nyuma tulizoea kabisa kwamba kuona Hamisa mara kwa mara alikuwa anaposti picha nzuri kabisa za watoto wake siku za birthday na vitu kama hivyo. Lakini this time 2023 Hamisa Mobetto amebadilika kabisa na akasema kwamba huu mwaka unakuwa wa kipekee kabisa. Mashabiki wakaanza kumuomba Hamisa kwamba vipi uposti picha na vitu kama hivyo. Hamisa akasema kwamba huu mwaka sitoposti picha yoyote ya birthday ya Fantasy. Hivyo mashabiki wakaanza kulalamika kwa sana na vitu kama hivyo. Hamisa akasema kwamba sasa hivi ninajikita sana na masuala ya Ramadhani na itakuwa ni ngumu sana kwa mimi kwenda kupiga picha kwa ajili ya birthday ya mtoto wangu. Lakini maombi yalikuwa ni mengi sana na Hamisa akaona isiwe kesi, aweze kupiga picha kwa ajili ya kutupatia na kwa ajili ya kuturidhisha Watanzania ambao tulikuwa tunahitaji kwa hali na mali kuona kwamba Hamisa yuko na watoto wake. Basi hizi ni picha mpya kabisa ambazo Hamisa ameziposti siku ya jana katika kuhakikisha kwamba mtoto wake anaenjoy kabisa birthday yake, lakini katika kuhakikisha kwamba mashabiki zake wanafarijika na hizi picha mbalimbali ambazo wanaziona sasa hivi. Unajua siku za nyuma Hamisa alikuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao wanapiga picha nzuri kabisa kwa ajili ya watoto wao, lakini this time Hamisa ni kama alikuwa hana moyo tena piga picha ya Fantasy na kuposti kwa ajili ya birthday. Hivyo Hamisa amelazimishwa na amepiga hizo picha kama ambavyo unaziona hapo, picha nzuri kabisa. Lakini pia Majizo amechukua picha hiyo hiyo ya mtoto wake ambaye ni Fantasy na ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hilo ni jambo zuri sana ambalo Hamisa amelifanya, lakini pia Hamisa ameandika caption ifuatayo. Amesema kwamba katika kitu ambacho anakifurahia ni kuwa mama wa hawa watoto. Ndio jambo ambalo Hamisa anajisikia proud, lakini pia ndio jambo ambalo Hamisa linafanya awe na furaha sana kuhusiana na maisha yake pamoja na watoto wake. Basi hapo chini naomba uweze ukaniambia, unaona namna ambavyo Fantasy anazidi kuwa mkubwa ndivyo ambavyo anafanana na mama yake ambaye ni Hamisa Mobetto. Kiukweli kabisa ukimchukua Fantasy wa kipindi cha nyuma kidogo ukaja na ukachukua Fantasy wa kipindi hiki hapa, utajua kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa. Amebadilika, amekuwa mkubwa naye pia anazidi kuwa mrembo, lakini pia anazidi kufanana na Hamisa Mobetto kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Hapo chini andika comment yako kuhusiana na muonekano wa Fantasy, lakini pia andika comment yako kuhusiana na situation nzima iliyotokea kati ya Hamisa pamoja na mashabiki zake. Watu wengi walikuwa wanamuomba picha, lakini Hamisa alikuwa anakataa. Baadaye akaona isiwe kesi aweze kutupatia hizo picha, na tumeziona ni picha nzuri, picha kali. Asante sana. Hapo chini andika comment yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana.